Mungu anamwambia Yeremia nabii wake, kwa sababu Mungu alijua kuna uspecial fulani hivi ameutengeneza maalum kwa ajili ya Yeremia, na haiwezekani vikafanana na vya mtu mwingine. Anamwambia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Hii package inatusaidia nini? Kila mtu aliyeko chini ya jua amewekewa huduma maalum na ameumbwa kwa kusudi maalum ambalo halifanani na la mwingine yeyote ulimwenguni. Kwa sababu gani? Mungu anamuumba mtu wa rohoni aliyelibeba kusudi ili liweze kukaa katika mwili kama kibebeo, akiwa anajua ya kuwa katika ulimwengu hakuna mtu aliyelibeba hilo kusudi ambalo Mungu amekusudia kulifanya. Kwa sababu Mungu hawezi kufanya jambo la hasara kulileta kusudi ambalo tayari anajua yuko mwingine aliyelibeba hilo kusudi. Kwa hiyo usijifananishe na yeyote, kwa sababu kuna upekee ulionao katika huduma ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Yako majina ya huduma. Unaweza ukawa uko kwenye huduma ya uchungaji, lakini na mtu mwingine yuko kwenye huduma ya uchungaji, lakini purpose ambayo Mungu ameinput ndani yako iko tofauti na ya mwingine iliyoko ndani yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii kusaidie na iachilie msisimko ndani yako na mhemko wa kufanya huduma katika vile viwango ambavyo Mungu amevikusudia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hili ni jambo la muhimu sana kulifahamu katika nyakati hizi. Kwa mfano, huduma ambayo Mungu ameiachilia ndani ya mtu A na huduma ambayo Mungu ameiachilia ndani ya mtu B na mtu C inaweza ikawa imebebwa na inaonekana kuwa inafanana kwa jina ambalo inatambulika ni mwalimu, mwalimu, mwalimu. Lakini sasa tunaingia kwenye kusudi la Mungu alilolikusudia lipite kwenye hiyo huduma, kwa sababu huduma ni njia ya kulipitisha kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote ambaye mnafananisha kusudi, ila mnaweza mkawa mnafananisha njia, lakini wewe kuna mission unayoenda kuifanya. Kwa mfano, mnaweza mkapanda basi moja mnaotokea mkoa mmoja, labda ni mkoa wa Kagera kuelekea mkoa wa Dar es Salaam, lakini kila mmoja aliyeko ndani ya basi ana kusudi lake, lakini kilichowabeba ni basi moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata katika mfumo wa kiroho, katika mfumo wa ugawaji wa huduma, katika mfumo wa ugawaji wa karama, Roho Mtakatifu anavyozisambaza katika vichwa na katika mambo ya watu, jinsi wanavyozunguka katika ulimwengu, kuna vitu ambavyo yeye anavipitisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu anavyovipitisha, na ndio maana ukiamua kuzaliwa au mtu akikuzaa katika imani, haiwezekani ukafuata vyote anavyovifanya. Lazima uchukue ambavyo ni vya kukujenga kwa katika level ya msingi, lakini kuna level ambayo lazima uliendee kusudi ambalo Mungu amelikusudia ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo la muhimu sana kulifahamu kama kanisa na kulifahamu kama watu wa Mungu. Na ukilifahamu hili litakusaidia. Utajua nikimsikiliza mtu huyu nimege kitu gani, nikimsikiliza huyu nichukue kitu gani, nikimsikiliza huyu nichukue kitu gani, ili kinisaidie kuliishi kusudi la Mungu. Kwa sababu kusudi la Mungu lililoko ndani yako haliwezi likafanana na kusudi la Mungu lililoko ndani ya mtu mwingine. Ina maana hakuna makusudi Mawili yanayofanana katika eneo moja ambayo Mungu ameachilia katika wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Aidha mmoja afe aliyekuwa na kusudi fulani, ili hilo kusudi Mungu atake kulitumia tena kwa nafasi nyingine, amuinue mwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii itakusaidia hata kwenye selection ya vitu gani ni vifuate na vitu gani ni vibebe kutoka kwa mtu fulani. Of course, it's better ukachukua vitu kwa mtu kuliko kumchukua mtu ukamuingiza ndani yako. Unaweza ukachukua ushauri ila usimchukue mshauri. Unaweza ukachukua fundisho ila usimchukue mwenye kufundisha, kwa sababu utakapomchukua mwenye kufundisha, akipotoka umepotoka, akiinuka umeinuka. Sasa ni bora ukayachukua yale yenye uwezo wa kukuinua kila wakati, ili yeye akianguka uyatumie hayo kumshawishi au kumuinua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna mistake kubwa watu wengi hapa, ninazungumza na maisha ya watu ambao wako kwenye huduma za kimungu, ambao wanamtumikia Mungu, wanahitaji kusonga mbele, wanahitaji kuongeza hatua, wanahitaji kuongeza kasi. Lazima wajifunze jambo hili kwa msisitizo mkubwa ambao hauna upuuziaji wa hali yoyote. Ndio maana unaweza ukamkuta ni askofu au ni mchungaji wa kanisa akipotoka na waumini wake wanapotoka katika fundisho hilo. Kwa sababu gani? Wale si kwamba wanasikiliza tu fundisho, ila wanasikiliza fundisho na wanamchukua aliyefundisha, wanamuweka ndani yao. Akianguka wanaanguka, akifundisha upotovu wanaenda kwenye upotovu. Kwa sababu gani? Wameshindwa kujua kuwa wanatakiwa kutenganisha huduma na purpose. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimuumba kila mtu. Mungu akamuumba Yeremia, akampa kusudi, akamtakasa tangu tumboni ili aje kulitumikia kusudi fulani. Ni nabii, lakini unaangalia kitu ambacho Yeremia amekuja kukifanya ni kitu ambacho ni tofauti na Isaya anachokifanya, japokuwa wote ni manabii. Kwa sababu gani? Liko kusudi ambalo Mungu ameliumba ndani ya Yeremia na liko kusudi ambalo Mungu ameliumba ndani ya Isaya, lakini amewapa basi la kusafiria kuyapeleka makusudi ambalo basi linafanana ni unabii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninafundisha hivi kwa sababu mimi ni mwalimu, lakini kupitia hiyo kofia ya ualimu au mwamvuli wa ualimu liko kusudi ambalo Mungu amenipa, na ili kusudi ndilo nalopambana nalo ili niendelee kulitimiza kila siku na kila wakati. Unaweza usipate vita katika nafasi ya uhuduma ulionayo, ila vita kubwa iko kwenye purpose ya mtu katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Usione wanaoibuka kuwapinga watumishi wa Mungu, hawapingi nafasi ya kwamba huyu anasema ni nabii, hawapingi kwamba huyu anasema ni mchungaji, hawapingi kwamba huyu anasema yeye ni mwalimu, hawapingi kwamba huyu anasema ni mtume, anasema yeye ni mwinjilisti, anasema yeye ana karama ya uongozi, hawapingi hayo mambo, wanapinga msukumo wa teaching ambayo inaachiliwa iliyobeba kusudi la mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, unaweza ukahamishwa basi, lakini ukawa unaelekea kule kule ulikokuwa unaelekea. Kwa hiyo kuna wakati ambako unaweza ukawa uko umepanda basi la uchungaji, ukahamishwa basi, ukaingizwa kwenye basi la uinjilisti, lakini purpose hairuhusiwi kubadilika na wala Mungu hawezi kuibadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unazungumza Ili kusudi la Mungu alilolikusudia liwafikie watu. Unaweza ukawa unazungumza lugha ya Kiswahili, Mungu akabadilisha akakupa lugha nyingine, mradi tu kile alichokikusudia kiwafikie watu. Ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Using'ang'anie basi, ila ng'ang'ania kusudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mwalimu wa darasani wa kufundisha masomo ya kidunia. Using'ang'anie aina ya shule, ila ng'ang'ania aina ya masomo ambayo wewe unayaweza kuyafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni jambo la msingi na la muhimu sana kanisa likilitambua. Kanisa likilitambua. Kanisa likilitambua. Hata watu waliozibeba huduma mbalimbali wakitambua makusudi yao, ni jambo la msingi sana. Ni jambo la msingi sana. Ni jambo la msingi sana. Na kusudi la Mungu ndani yako ni kile kitu ambacho unajisikia kuwa na ujasiri wa kukizungumza. Ila unapokizungumza tu, kuna watu wanakuja wanakipiga vita. Wanapokipiga vita, kuna sauti mbili zinazokuja. Moja inakuja ikiwa inakuambia uko sahihi, na nyingine inakuja inakuambia huenda hauko sahihi. Unachotakiwa kukisikiliza ni aliyekupa kusudi ndani yako. Anasemaje yeye kulingana na unachokizungumza? Kama yeye anachokisema ni sahihi kulingana na wewe ulichokisema, au kama yeye anachokisema kinafanana na wewe ulichokisema, hautakiwi kukata tamaa wala haitakiwi kurudi nyuma. Usiangalie nani kafanikiwa kwa kiasi gani ili wewe ufuate njia hiyo. Hapana, unatakiwa kuangalia Mungu anataka upite njia gani ili ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ili litakusaidia na Mungu akubariki.